Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 2333 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tuteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tusome, tuepuke sana sana mihemuko. Ndugu zangu, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa sipo. Inshallah sasa nimerudi ofisini. Nadhani inshallah nilikuwa kidogo hatusomi, hatujifunzi siku mbili tatu hizi. Namshukuru Allah, inshallah nimerudi, nipo sasa ofisini. Inshallah tunaendelea na utaratibu wetu, tujifundishe ili tupate kuelewa. Tuandae dawa kitaalamu, tusinunue dawa za madukani, tuandae dawa kitaalamu. Ukiwa na biashara yako ya aina yoyote, unajua dawa ni nyingi, mema na mipito ni mingi, na njia ni nyingi. Biashara ikiwa haitoki, mambo yako hayaendi, biashara yako na kadhalika, watu hakuna na kadhalika, mambo mengi. Safisha biashara, iwe hakikisha unasafisha iwe safi. Na biashara yako ikishakuwa safi, huu ni mvuto mkubwa sana wa watu, watakuja mpaka utawakimbia hadi utachoka wewe kuhudumia watu. Chukua mfupa wa farasi, mfupa wake ule wa mbele farasi. Ukihitaji dawa hii ipo, unakuagizia tu popote ambayo nimeshaiandaa. Ima tengeneza, utaona maajabu. Chukua mfupa wa farasi wa mguu wa mbele wowote tu mfupa, ila iwe ni miguu ya mbele. Kuna sababu kubwa sana kwenye miguu ya mbele ya farasi. Kisha chukua buibui. Buibui ni yule mdudu anatengeneza matande, wengine wanaita tande, ila yule mdudu sio zile nyuzi, yeye buibui mwenyewe au yule tande mwenyewe, na kutokana na lugha yenu. Mkaushe buibui, huyo mfupa na wenyewe ukaushe. Kisha chukua kitunguu saumu mbegu mbili, zikaushe hivyo hivyo, viwe vimekauka, iwe mbegu ya kukauka, usitwange wala usiunguze. Chukua mlangamia kiazi, hivyo hivyo, usikitwange wala usikiunguze, kata kidogo, kiwe original, kisiwe cha kununua. Chukua udi sandal, chukua udi tatu, kazi katikate. Chukua ubani jawi, chukua punje tatu. Chukua kitambaa cha rangi ya njano, chukua kitambaa cha rangi ya njano. Chukua na uzi wa rangi ya njano. Vitu hivyo viweke kwenye kitambaa chako, shona kama hirizi, kama azima. Baada ya kuishona, nenda kazike njia panda siku 14. Wakati unaizika pale hiyo hirizi yako chini, utamwagia asali ya ndani original. Ni kama hujaweka pale chini, mwagia asali original. Baada ya kumwagia asali pale, utaweka hiyo hirizi yako juu ya hiyo asali chini, kisha unanuiza, alafu unafukia. Ukishamaliza kufukia pale juu ya udongo, baada ya kufukia, miminia asali pale ili sisimizi waje pale juu, sio ndani. Baada ya kufukia juu pale, miminia asali kidogo, afu pale najua sisimizi watakuja tu. Hatari sana hii ndugu yangu, ni mvuto mkubwa sana. Inshallah, baada ya siku hizo katoe hirizi yako, nenda dukani kwako, utafunga popote pale. Kama ni kwenye gari, weka popote pale. Hii haina sehemu ya kuweka. Kama ni biashara ya kutembea, tembea nayo. Kama ni biashara ya kukaa, kaa nayo. Kama ni biashara ya kula, kula nayo. Kama ni biashara ya kuvuna, vuna nayo. Hii inaingia kwenye kila sekta, inavuta wateja, habari hatari sana. Ila hakikisha uwe huna vifungo, huna nuksi, huna mabalaa, huna mashetani ambao ni wachafu, huna mizimu michafu, huna mizimu ya kichawi. Pima kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote. Inshallah, Sheikh Igwe.